Sheria, taratibu na kanuni za utumishi wa umma, nimeamua kumpumzisha kutekeleza majukumu ya ukuu wa idara ya mipango miji na ardhi Bwana Dickley Nyato kutokana na barua niliyomwandikia tarehe 8 mwezi wa 11 2019 ambayo yeye alijibu barua ile tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2019 ya kutoa maelezo mengi ya kwa nini na ni vikao gani rasmi vilivyompa mandate ya kufanya uthamini upya wa pili ambao ulifanya ile bei iende juu kutoka 1.1B kwenda 1.9B ambao ulikuwa hauna baraka ya kikao chochote cha halmashauri. Sasa kutokana na majibu aliyoyatoa tarehe 19 mwezi wa 11 2019, mimi kama mkurugenzi sijaridhika na majibu yake. Majibu aliyoyawasilisha kwa kaimu mkurugenzi ndugu Sifaeli Kulanga ya kuelezea na ili tu asaini ile barua ndugu Kulanga iende kwa katibu tawala wa mkoa. Barua hiyo ilihusu shamba namba 6 Oljoro, ambapo yeye nani mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji alifafanua kuwa shamba hilo lina hati namba 10767 iliyosajiliwa tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 1956 kwa muda wa umiliki wa miaka 33 ambao umekoma tarehe 30 mwezi wa 10 1982. Scenario hizi ni mbili nimezizungumzia hapo. Ni scenario ya fidia, lakini scenario pia ya hati ya umiliki wa shamba wa namba hii, shamba namba hili nililolitaja la Oljoro, ambalo ndilo ambalo tunaenda kuhamishia au halmashauri iliamua kuhamishia stendi kujengwa upande ule kule. Barua aliyoiandika ndugu Dickley Nyato kwenye ofisi yangu iliashiria kuonesha kwamba hati ya umiliki wa shamba hili inakoma mwaka 1982 na hivyo halina hati. Sasa basi, kimsingi taarifa hizi alizozitoa sio sahihi na naona alilenga kuipotosha ofisi yangu. Ninatarajia kuwasilisha tuhuma hizi kwa mamlaka yake ya nidhamu kwa utekelezaji wa kanuni ya 42 za utumishi wa umma za mwaka 2003.